Sasa vipi unaweza ukajijua kwamba wewe umehusudika, wewe una madhara? Ziko dalili, na hapa katika karatasi yangu hii kuna dalili takribani 67. Ukijiona una dalili hizi, wewe ni muhanga na dua hii inakuhusu. Tena ni dua ya bure, haihitaji hata shilingi 10 yako. Ni wewe tu kuhudhuria katika dua hii, utaona maajabu ya Mungu tunayokwenda kuyafanya. Dalili ya 41 ni ndoto ya kuwa katika msitu. Dalili ya 42 ni ndoto ya kuwa katika giza nene, yani giza kubwa. Dalili ya 43 ni ndoto ya kugeuka, ni ndoto ya kuanguka au kuteleza, yani unatembea unahisi kama unateleza, unataka kuanguka, au ndoto ya kuwa unaanguka. Ukiona unapata ndoto hii ya kuteleza ama kuanguka, hiyo ni dalili mbaya. Dalili ya 44 ni kuzaa watoto wanakufa, yani unajifungua watoto lakini wanakufa. Dalili ya 45 kuhisi mtu anatembea nyuma yako, yani kuhisi kama mtu yuko nyuma yako. Dalili ya 46 kuhisi baridi au joto ghafla bila ya sababu za msingi. Dalili ya 47 kuhisi kichefuchefu wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa. Dalili ya 48 tumbo kujaa gesi na kupoteza hamu ya chakula. Dalili ya 49 magonjwa ya kubadilika badilika au kuhamahama. Dalili ya 50 kuhisi mtu anakusemesha masikioni mwako, kusikia sauti zinakusemesha masikioni mwako.